Tukizungumzia mkoa wa Ruvuma au Songea kwa ujumla na vitongoji vyake, tukiombea kutajia superstar pekee ambaye anawakilisha mpaka leo Songea, kuna watu tukwambia Bambo, lakini sio kweli. Mastaa ambao wanawakilisha mkoa wa Ruvuma na Songea kwa ujumla ni wengi sana. Tukianza upande wa music production, namzungumzia Mr. T Touch ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya music industry, lakini pia tuna C9 Kanjenje naye pia anawakilisha Songea Manispaa, lakini pia tuna huyu anayekuja vizuri kabisa, namzungumzia Franken naye anafanya vizuri. Lakini tukirudi upande wa waimbaji tunao mastaa wengi, tuna Fobi, tuna watu kibao, lakini katika upande wa movie tuna kina Grace Mapunda, na leo hii Songea tunataka tukuletee tena superstar ambaye anaenda kuiwakilisha vizuri mkoa wetu wa Songea, Ruvuma, Tanzania. Hapa leo hii niko na dada ambaye unamuona mbele ya kamera. Nitataka kufanya naye mahojiano mawili matatu tuweze kumfahamu yeye ni nani na kwa nini anaenda kuwa superstar. Tunataka tuanzie story yetu hapa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Dada, kwanza kuna vitu ambavyo nilikuona sehemu sehemu nikashangaza kwamba ni huyu mtu ambaye namfahamu mimi au nilikuona katika issue ya Bongo Star Search kule Mbeya. Ilikuwaje tena leo hii upo Songea?
Ah, yeah, uliniona ndo iko hivyo. Nilienda kushiriki. Ya, nilitoka hapa nilifuata mashindano Mbeya, kwa hiyo nilienda nikashiriki.
Nyumbani kabisa ni wapi? Mbeya, Songea?
Songea.
Majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Neema Jackson Ntigonza.
Kipi kikakushawishi kwenda Mbeya kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Bongo Star Search?
Ni vile ninajua nina kipaji na ninaweza kuimba, maana kuimba sijaanza leo. Kwa hiyo nahisi ni kitu ambacho kilinihamasisha niende na mimi nikajaribu, labda naweza nikabahatisha bahati yangu kwenye upande wa uimbaji. Kwa hiyo hicho ndio kinifanya niende huko.
Tukiangalia Bongo Star Search sasa hivi tunaenda msimu kama wa 10 au wa 11.
Huu ni msimu wa 11.
Katikati hapo ushawahi kushiriki mashindano ya Bongo Star Search tukiachana na hii ya 2020?
Hapana, sijawahi kwenda kushiriki shindano.
Why not?
Sijawahi kwenda tu kushiriki, ni
Ulikuwa hujiamini?
uoga, majukumu ya hapa na pale, lakini niseme wakati ulikuwa bado. Wakati ulikuwa bado.
Tukiongelea swala la majukumu, unataka kusema safari hii sasa hizi majukumu hauna mpaka umeamua kwenda kushiriki Bongo Star Search?
Hapana, majukumu yapo na sidhani kama majukumu yanaisha, lakini kwa sasa hivi nimeona niweke kwanza kila kitu pembeni, nifanye kwanza hiki ambacho kiko ndani.
Tukizungumzia swala la, unajua Mbeya kuna watu wanaimba kweli kweli, yani naamini watu wafahamu kama Songea safari hii wamepata mwakilishi ambaye anaenda kuiwakilisha Bongo Star Search na mkoa wetu kwa ujumla. Vipi uliwezaje kukabiliana na changamoto za wasanii kutoka Mbeya?
Kwa kweli watu wanaimba, ni kweli Mbeya kuna vipaji, lakini niseme kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana kile kitu chake ambacho Mungu amempa. Kwa hiyo na kama unavyojua mashindano ni mashindano na majaji wanaangalia kitu, yani kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo majaji wanaangalia huyu ana kipi na huyu ana kipi na huyu ana kipi. Hapo wanajaji wanachukua mtu ambaye wanamtaka.
Kwa mfano wewe una kipi? Tuanzie hapo kufahamu. Wewe una kipi?
Nina uimbaji.
Wewe ni unaimba muziki aina gani? Tuanzie hapo.
Naimba muziki wote. Naimba muziki ya aina zote, lakini singeli tu ndo siwezi.
Kama rap unapiga.
Na rap nachana kidogo lakini sio sana, ila singeli yani siwezi kabisa.
Singeli unashindwa tu, unashindwa zile wash wauni. Mbona kitu simple tunashindwa ile wauni wanangu masela.
Mizuka hiyo sina.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo, tuanze na upande wa kile kitu ambacho unapendelea kukiimba, tukakusikia tukasikia huyu ndo Neema Ntigonza ambaye
Isha katikati ya maswali,
Safi. Mbona kama hizi shida,
Yes.
zimekawia
Hatari.
Aksantum.
kuisha.
Bwana. Neema eh?
What you are going to do?
Ah, basi tulia, unamizuka.
Nenda bana, unajua nenda, nenda.
Mimi nimekupa yes.
Nenda, nenda.
Tumekupa yes eh? Unajua.
maana labda nina ufa, kumbe mwenzangu nyumba inabomokea. Mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka, nishatenda wema Mimi nakwenda zangu utanikumbuka. Pole sana moyo, moyo, najua amekuumiza, ila yupo Mungu yu Baba. Hivyo.
Wacha. Aisee, nafurahi kupata vitu vizuri kutoka kwa Neema Ntigonza ambaye anawakilisha Songea, Ruvuma, Tanzania na nyanda za juu kusini kiujumla. Kwa kweli inaleta raha. Jambo moja tu kusubiri ambapo kibali kitakachopewa. Jukumu letu sisi ni moja tu, kuhakikisha Neema anafika katika zile target ambazo yeye mwenyewe anatamani kufika siku moja. Tukiambiwa tupige kura, kama anafanya vizuri, jukumu letu ni moja tu, kushiriki katika kutuma message katika utaratibu ambao wao Bongo Star Search watatupatia. Neema Ntigonza, nataka kufahamu kiundani kidogo. Umeolewa?
Yani nimeolewa, nina mume na mtoto mmoja.
Mwanao ndo huyo ambaye namuona hapo.
Amelala, nimekuja naye studio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Joshua.
Na namuona na dada pale pembeni, nani naye?
Huyu anaitwa Anita. Pia naye alishiriki mashindano ya Bongo Star Search mwaka juzi nafikiri.
Anita.
Anita.
Labda ngoja niambie upande wa Anita kidogo nifahamu mawili matatu. Dada Anita, mambo vipi?
Poa.
Nasikia kwamba na wewe ulishiriki mashindano ya Bongo Star Search mwaka gani?
Ilikuwa 2018.
Vipi, mbona na wewe changamoto zipi ulikutana nazo mpaka ukashindwa kupenya?
Nafikiri mi nilifeli kwa sababu ya kutokujiamini, uoga, wasiwasi, mazingira yalinitisha. Kwa hiyo nikajikuta hivyo.
Mwaka huu vipi, hujatamani kwenda kushiriki? Naamini kama uoga tayari ushajiweka sawa.
Mwaka huu tumeamua kupeana kwanza nafasi. Aende yeye, mi nitafuata, nishaenda. Kwa hiyo aende yeye na mi nitafuata.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba na wewe una vitu special ambavyo unaweza ukapiga tukavisikia?
Ya, naweza nikasema iko hivyo.
Hebu jaribu kutuonjesha one raza.
Wimbo gani, wimbo gani, wimbo gani? Naweza nikaimba huu hapa. Mimi napata oma, oma, nimekumisi, umeondoka we hujaniaga. Oma, oh baby, oh baby, mimi napata oma, oma, nimekumisi, uliondoka we hujaniaga. Oma, oh baby, oh baby, nigalagaze nizungushe, ila mimi wako kama moyo mashine wangu injini. Kama kufa nitakufa na wewe, subira yavuta heri, nachokipenda wewe wakijua. Iko hivyo.
Bwana, kama moyo mashine basi moyo wake ni injini. Unaendesha nini? Mimi sifahamu bwana. Neema ni nani wako?
Neema ni mamangu mdogo.
Kwa hiyo nyie ni ukoo ambao una vipaji yani.
Ya, na naweza nikasema tumekuwa pamoja sana.
Kwa hiyo toka mnakuwa nyie ni watu wa kuimba imba tu.
Iko hivyo, na kuna wakati tulikuwa tunaishi kama mapacha.
Kuna wimbo ambao mnaweza mkaimba pamoja nikapata ladha zenu, na naamini kama mmeishi kama mapacha alafu mmekuwa pamoja, basi mna vitu vyenu special ambavyo mkitupa pa leo hii tunaweza tukaenjoy ladha tofauti.
Nyimbo gani?
Go.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Bwana, hivyo ni vinanda ambavyo leo nimebahatika kuvikuta hapa studio ambako nilikuwa nimejaribu kutembelea studio fulani ambazo zinapatikana mitaa ya Songea, Ruvuma, Tanzania, na nimebahatika pia kukutana na vitu ambavyo viko tofauti sana. Dada zangu wawili ambao Mungu kawajalia sauti na wanazitendea haki vile ambavyo umepata kuwaona. Jambo moja tu ambalo natakiwa kulifanya ni kumpigia kura dada yetu pale ambapo itatangazwa utaratibu wa kupiga kura. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha tunapiga kura na hatimaye aweze kuibuka mshindi. Mwaka huu tunampeleka Neema Ntigonza, lakini Mungu akijalia, Huo mwaka unaofuatia bila shaka atatuwakilisha dada yetu hapa Anita, na yeye tumeona ana vitu fulani tofauti vyenye ladha yake. Bwana kutoka Songea Ruvuma Tanzania, naomba nisiwe mwongeaji sana. Mimi naitwa James au kiniita MC Kavishe, unakuwa umenitendea haki sana. Na nyuma ya kamera yupo kaka mkubwa anaitwa Jofu Director, au unaweza kumuita Jofu Mwagama, ndio anasababisha mpango mzima unaenda hivi. Usisahau kusubscribe katika button hapo ambayo inaonekana chini na kuendelea kufuatilia peji zetu zote